Hadisi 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 njoo, sije kufanyaje kufanyaje, hadisi njoo. Kuna Mnyamwezi mmoja na rap mle ndani Marekani kitambo, Alikiba na rap na washikaji huko Marekani, mnaanza unapiga piga kelele mjini hapa. Alikiba atabaki mwanamuziki kwenye moyo wangu maisha yangu yote, kwa sababu mpaka sasa hivi ame maintain game ana miaka 21 au 20. Nani anaweza? Wamekuja kina Dudubaya, wamekuja kina Mr Nice, wamekuja sijui kina nani, wamekuja sijui kina nani, wamekuja kina Madi, wamekuja sijui kina IT, wamekuja sijui kina Rico, wamekuja sijui kina Piko Kikongwe, wamekuja kina Chidi Benz, you know what I'm saying?
Piko Kikongwe, Benzino,
Wameondoka. Wamekuja kina Spark, wameondoka. Laiti ungejua nakupenda. Chidi Benz iko ndani. You know what I'm saying? Wamekuja, oya, wasanii wengi wameondoka. Na Mr Blue ndo amemtoa Alikiba kwenye game. Wewe unafahamu?
Baisa, Babylon, Babylon Bize.
Tuende kwa data. Mr Blue kwenye game kitambo. Dogo Janja anamwona Alikiba anaimba. Mr Blue alienda studio siku hiyo, anamsikiza Blaza. Yaani kama unajua zile, akamwambia Blaza, mbona unajua wewe? Kweli akamwambia, wewe unajua. Umesoma sijui. Hebu tufanye kitu. Ukiniambia msanii wa miaka yote Bongo Flava, mimi nitakwambia Mr Blue na Alikiba ndio wanafuata wengine.
Game ya muziki wa Bongo Flava imebebwa na nani kati ya Alikiba, Diamond, Harmonize, Rayvanny, Nandy, Zuchu?
Acha. Sasa jibu ulijui. Si Harmonize. Sasa jibu ulijui. Si Harmonize.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, leo nimekuja kupiga story kidogo bwana, au sio? Hii ni baada ya mwanamuziki Alikiba, King Kiba Mwamba aliachia juzi kati bwana EP yake ambayo inaitwa Starter. Mambo ya Starter au sio? Ni jina ambalo wengi walishangaa kweli kweli na wakajiuliza maswali mengi kwamba kwa nini Alikiba ameita EP yake Starter. Sasa nikaona nije hapa pia nipige story na MENEJA Dingano, ameonaje Alikiba kuja na EP ya Starter yenye ngoma 7, au sio? Mle ndani bwana kuna pia ngoma nyingine ambazo Alikiba amewashirikisha wasanii wenzake, kuna Nandy, lakini pia kuna Mario, kuna Jay Melody na yuko mle ndani. Yaani wameonekana kwenye hiyo EP ya Alikiba ya Starter. Dingano kama Dingano anakwenda kutoa maoni hapa ndani ya PTV Tanzania kwa sababu siku ya jana Mr Pimbi alizungumza kwake
Alikiba ni msanii ambaye kwanza anajitambua. Unajua kujitambua, yaani kujijua wewe ni nani. Kujitambua ni kujijua wewe ni nani. Unafanya nini?
Kwenye game.
Kwa muda gani? Kwa wakati gani? Yaani kujitambua wewe ni nani sio kwenye game. Kujitambua wewe ni nani kwanza kwenye maisha. Umeelewa? Ukijitambua wewe ni nani huwezi kupelekwa pelekwa kama mzigo kwenye maisha. Ukijitambua wewe ni nani huwezi kuingia mikataba ya ovyo ovyo. Ukijitambua wewe nani utajua shida, utajua raha, na unapopata shida usimlalamikie mtu. Ukijitambua ni nani. Lakini kama hujitambui utashoboka shoboka, mwisho wa siku una left group. Kama hujitambui. Sasa Alikiba ni msanii ambaye anajitambua, amekomaa. Kwanza anajijua mimi ni nani, alafu amekomaa vile vile kimaisha. Sawa? Na ndio maana amestake miaka 20. Huu ukiisha mwaka wa 21 yupo kwenye game.
Kwenye game hiyo.
Nachukua hii katika wanamuziki wa Bongo Flava ambaye ataimba muziki mpaka atakuwa kikongwe, Alikiba. Kama yule bi mkubwa marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Nani yule wa Zanzibar yule? Kidude. Bi Kidude toka anaanza muziki mpaka anakufa anaimba muziki. Maana yake yule ndio mwenye muziki wake Zanzibar. Wanakuja wataondoka, wanakuja. Sio Zanzibar tu. Haiteka hadi huku kwetu bara huku.
Wakati mwanamuziki Alikiba anabamba miaka ile ya Cinderella, Makimuga, hivi ulikuwa unapata picha gani?
Mac Muga, Nakshi Mlembo.
Nakshi Nakshi Mlembo,
Albamu yote nilikuwa nayo. Umeelewa? Alikiba yule anaitwa Ali aka Kiba. Sawa bana? Mtoto wa Kibaka mwenyewe anakuambia ya medioka au sababu anakuambia mimi nishaenda Ulaya kwa mimi timba huko, shazunguka kote huko.
mambo ya mediocre.
Nyinyi mnaenda mrudi mnatukana hapa. Haya mwingine pru pu mpaka chini sijui anataka ukinge sijui. Bana ile nyimbo bana, mimi juzi nimekaa nikawa nasikiliza ile mediocre ya Alikiba hiyo.
Juzi huyo.
Ile nyimbo bana nilikuwa naisikiza kila siku. Juzi nimeelewa maana yake ni nini. Na leo nitafungua hapa. Ile nyimbo nimeisikiliza sana kipindi kinatoka. Ile Imetrend sana lakini nilikuwa sijaelewa yule mwamba kamuimba nani na nani mle ndani.
Mediocre.
Kumbe ile nyimbo bana kaimbwa Diamond na bosi wangu Harmonize. Juzi ndo nimekaa, kuna mchambuzi mmoja akasema hivi, nyinyi mnaelewa kama Alikiba hii nyimbo aliwatwanga mkuki kati ya Mwambino pamoja na Harmonize? Pru mpaka chini pu. Harmonize ile siku ya uwanja wa Taifa pru mpaka chini kutaka ukingi. Yaani maana yake anapomaanisha Alikiba, maana yake ile siku ambayo Harmonize alikuwa anapanda na kamba ile kuingia uwanjani, yaani kutaka ukingi, au sio bwana? Si akaanguka ndio ile pru mpaka chini. Nikasema kumbe King Kiba yutukosea. Mimi kwa sijaelewa ndugu yangu.
Mediocre.
Mediocre yani unaelewa maana mediocre kwanza?
Mediocre si ushamba.
Kumbe ile pru mpaka chini ndio bosi wangu anamsema pale. Taka ukingi. Wewe umeenda Ulaya, umezunguka, umetimba. Kwa hiyo kwangu mimi Alikiba ni msanii ambaye kwanza amewafanya wasanii wengi kwanza waingie kwenye game. Hata huyu Mwambino ameingia kwenye game kwa sababu ya mkono wa Alikiba huyu.
Eh?
Nikupe data?
Nipe data.
Mwambino ameingia mikononi kwenye mziki kupitia mikononi mwa Alikiba. Alikiba, unajua Mwambino alikuwa anachana. Diamond alikuwa anachana unajua. Nyinyi mlikuwa mnafahamu? Si mimi, si nini, nini kile. Kuna nyimbo yake moja kitambo amevaa vitu gani vyo kama vitu. Maisha yanatoka mbali, umeelewa sijui? Kwa Alikiba kwamba ndugu yangu, wewe kuimba unajua. Diamond alikuwa anachana. Akamwambia wewe hutakiwi kuchana. Wewe ni msanii mzuri, unatakiwa kuimba. Ndio akambadilisha. Kampelekea KGT. Unajua KGT? KGT unajua wewe? Long time ago ndo wasanii na bamba kipindi hicho akina Matonya, akina Dubaya, akina Alikiba, hiyo ndo yaani ndio studio kubwa. Sawa? Na Jim Mbiri. Unajua wewe? Long time ago. Kwa hiyo Alikiba ndio amemfanya mchakato mzima mpaka Diamond leo tunamuona.
Yaani
Alikiba, Mr. Blue. Na Mr. Blue ndo amemtoa Alikiba kwenye game. Wewe unafahamu?
Baisa Babylon bize.
Lazima tuende kwa data. Mr. Blue kwenye game kitambo, Dogo Janja anamwona Alikiba anaimba. Mr. Blue alienda studio siku hiyo, anamsikiza Blaza. Yaani kama unajua zile akamwambia Blaza, mbona unajua wewe? Kweli akamwambia wewe unajua. Umesoma sijui. Hebu tufanye kitu. Na Alikiba mwenyewe anakaa anasema kweli kama mimi kwenye game anani support mpaka sasa hivi ni Mr. Blue. Diamond kwenye game anayemsupport ni Alikiba na Mr. Blue. Sawa? Ndio Babu Junior akaonekana, na Babu Junior amempata Diamond ni kwa sababu ya Alikiba na Mr. Blue. Ibiskiz, unamsema? Kwa hiyo lazima tuheshimu michango ya watu. Mimi ndio maana ninamheshimu sana Mr. Blue. Kwenye muziki wa Bongo Flava, mimi nitabaki kumheshimu Mr. Blue. Kwenye sio kwenye hip hop, Bongo Flava, Dance for you, Mr. Blue mimi nitamheshimu kwa sababu Mr. Blue ndio ambao amewafanya wasanii wengi waingie kwenye muziki, ikiwemo Alikiba, akina Diamond na wasanii kibao.
Source Alikiba. So no, source ni Mr. Blue.
Ni Mr. Blue kwa sababu Mr. Blue ameanza kuimba muziki na miaka 8. Aenda shule.
Mwanafunzi huyo.
Mwanafunzi Mr. Blue na miaka 10, 11, Mr. Blue star. Sio unaelewa? Mr. Blue ana balee, si ndio bana? Mr. Blue ashikiki. Haelewi mambo ya mahusiano kwa sababu alikuwa bado. Umesoma? Mr. Blue anaenda kupiga show nchi za nje, yuko mtoto mdogo. Najma yule pale alikuwa anasoma Ulaya. Najma yule demu wake wa kwanza yule, Najma.
Najima.
Huyu Najma huyo wa kwanza, maana demu wake wa kwanza ndio ambaye amemuoa. Mr. Blue demu wake wa kwanza ni Waida. Ndio huyu mwanamke ambaye amemuoa kama anasikia Kisomali hivi, kama Arabu fulani hivi. Sawa? Ila baada ya kuzaa naye na kila kitu, tunajua maisha ya ujana, ndio Mr. Blue kisha kwa star, akampunguza nani? Waida, akaweka pembeni. Akaanza kuruka luka na unajua ukishakuwa star bana, watoto wa 2099 wanakuja, au sio bana? Lakini baada ya maisha, baada ya kujipata na kutafuta na kila kitu, Mr. Blue karudi nyumbani, kamuoa Waida. Sio unaelewa? Hakumuoa Najma, lakini Najma kipindi hiko ni piskali, anasoma Ulaya. Mr. Blue anatoka hapa anasafiri kwenda Ulaya kumuona Najma. Kwenye ile shule ambayo anasoma Najma, Mr. Blue anapiga show. Unamsema? Dogo Janja, star kitambo. Kwa hiyo wasanii wote mpaka tunaona sasa hivi bila Mr. Blue wasingefika hapa. Yaani Mr. Blue ndo kawafanya oya, muziki wa Bongo Flava unawezekana. Unakumbuka Blue Blue wewe? Blue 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 Blue. Sijui napiga bomba, sijui napiga pamba, sijui mademu unajua zile. Ndio nyimbo iliyomtoa Blue Blue. Baada hapo mapozi. Mapozi na mi, mapozi na mi. Sisi tunasoma kipindi hicho ndugu yangu. Mimi, wewe, sijui naelewa sijui Maria.
Sio elewa magoma hivi. Ukiniambia msanii wa miaka yote Bongo Flava, mimi nitakwambia Mr Blue na Alikiba ndio wanafuata wengine. Kwa hiyo wasanii pendwa kwangu mimi wa Bongo Flava chana hip hop, wa kwanza Mr Blue, wa pili Alikiba. Hao ndio wamewafanya vijana watafute hela na waimbe muziki na mpaka sasa hivi na maisha yao.
Hao ndo wasanii wako pendwa.
Mr Blue ni mziki, Harmonize kuchitoli. Mr Blue ni mziki, mimi nasoma huko. Hata Bongo sijui lamani yake ikoje. Lazima tuongee ukweli. Umesoma sijui? Lazima tuzungumze ukweli. Mr Blue anatakiwa apewe heshima yake, na ndio Mr Blue ukimuuliza anakuambia tuzo, anakuambia mimi nashangaa sana tuzo. Ana tuzo ya heshima anashindwa kumpa. Unaenda kumpa Mwambino. Unaenda kumpa Mwambino tuzo ya heshima. Kafanya nini? Mziki kaukuta. Kaukuta mziki kina Mr Blue washaufanyia kazi. Njia washazichonga. Sawa bana, barabara zimeshawekwa lami. Piteni basi. Lakini leo hii mimi nashangaa hata Mr Blue anashindwa kupewa tuzo ya heshima. Shout out Sugu ambaye alimwandalia show, sijui usiku wa Mr Blue sijui nini na nini na nini, kakimbiza, maisha kaendelea. Lakini kwangu mimi Alikiba atabaki mwanamuziki kwenye moyo wangu maisha yangu yote, kwa sababu mpaka sasa hivi ame maintain game ana miaka 21 au 20. Nani anaweza? Wamekuja kina Dudubaya, wamekuja kina Mr Nice, wamekuja sijui kina nani, wamekuja sijui kina nani, wamekuja kina Madi, wamekuja sijui kina IT, wamekuja sijui kina Rico, wamekuja sijui kina Piko Kikongwe, wamekuja kina Chidi Benz, you know what I'm saying?
Piko Kikongwe. Benzino.
Wameondoka. Wamekuja kina Spark, wameondoka. Laiti ungejua nakupenda. Chidi Benz iko ndani. You know what I'm saying? Wamekuja, oya, wasanii wengi wameondoka. Sawa? Alikiba yu? Yeye anaangalia soko. Ah, vijana sasa hivi wanaingia soko hili, upepo mbadilika hivi, nani anabadilika? Alafu akibadilika anawafunika wote. Ndio hii bado ndio mpaka leo hii anasimama na kina Harmonize.
We
Harmonize anatoa bakola, yeye anatoa bakola. Huyu anatoa EP Diamond na EP. Harmonize nini? Unajua anasonga nao. Na naamini hiki chuma hiki mpaka Allah atapomchukua kinagonga mziki. Mimi nakuchana. Huyu ni mwanamuziki sio msanii. PTV kuna msanii na mwanamuziki. Msanii mimi hapa, msanii hapa.
We msanii.
Hapa mimi ni msanii hapa.
Unasanii hapa.
Wewe mwenyewe hapa msanii. Tunafanya nini hapa? Lakini kuna mwanamuziki. Mwanamuziki unaisha kwenye mioyo ya watu. Unaondoka, unakuja, unaondoka, wanakuja, watu wanasikiza nyimbo zako. Hebu chukua goma la ile Cinderella, weka pale play. Chukua Makimuga, play pale. Makimuga ukilisikiza lile goma unajua yes, kweli. Kwa sababu lina uhai. Na anakuambia kabisa haya ni maisha yangu mimi asilia. Mshikaji wangu wakati anahojiwa anakuambia kulikuwa na mshikaji wangu mmoja hivi alikuwa ameenda South Africa kuhaso na akafanikiwa, akawa na mtonyo. Baada ya hapo sasa ndio maana tunaambiwa ukipata tunza klabu yeye, watu wazuri yeye, magari mazuri yeye, wachumba yeye, amjui mpenzi, amjui danga, amjui mke wake, wote anazoa. Unafikiri utafanikiwa kwenye maisha? Alafu South Africa huwezi kutoboa. Na aliimba ile ngoma kwa sababu ya mchizi wake huyo. Na mchizi mpaka remind mwenyewe anakuambia.
Umeniimba.
Anakuambia mimi mshikaji alinimind. Nikamwambia hapana. Mimi nimepata fursa nimeimba hii ngoma kwa sababu yako kwa mwanangu. Haiwezekani. Umesoma? Hebu chukua lile goma nini lile nini mapenzi ya run dunia. Mapenzi yana run dunia. Yeye na mshikaji wake. Sawa, mshikaji kumbe anamuonea wivu? Yao. Kumbe wapi? Anamheshimu kama shemeji tu. Sawa bana. Na anakuambia kabisa mimi nikimwangalia mwanamke, sawa bana, namuona kama nimemvua. Umeelewa sijui? Kwa sababu wewe ni mshikaji wangu. Huyu ni demu wako. Sawa bana. Mimi nikiwa naye, sawa bana, naona kama wewe ndio uko naye. Kwa hiyo wewe unavyonyeta mimi wivu mimi, mwisho wa siku demu kajiua. Mapenzi na dunia hiyo. Demu kajiua. Na kajiua demu anajua kabisa PTV mbona mimi sitembei naye? Ni shemeji yangu, sawa, tunaenda wapi, tunaenda wapi, lakini hatujawahi kufanya kitu chochote, hajawahi kunivunjia heshima. Kwa hiyo ni Ding'ano na wivu. Kwa hiyo inafika kipindi mimi nampiga, namuumiza, au sawa bana. Demu anakuja kwako anakuelekeza, aelewi, mwisho wa siku demu kajiua. Ili wewe uwe huru, Ding'ano. Bonga goma, bonga na message. Alafu na goma moja hivi amepiga na Mnyamwezi mmoja wa Marekani yule. Inaitwaje ile ngoma ile? Hadisi. Hadisi, hadisi, hadisi njoo, sije kufanyaje kufanyaje, hadisi njoo. Kuna Mnyamwezi mmoja na rap mle ndani Marekani. Kitambo Alikiba na rap na washikaji huko Marekani, nyewe mnaanza unapiga piga kelele mjini hapa.
Nani anafanya?
Ndio hao hao waliowaambia kwamba huko live imeshatiba, shazunguka na kila kitu. Wewe unakuja hapa uchukua mademu zetu tupige piga kelele. Umeelewa sijui? Kwa hiyo alafu na goma lake moja hivi nalipendaga mpaka kesho.
Mimi
Sijui mapenzi ulionipa leo sijui niko nayo, sijui kufanyaje kufanyaje. Oya, huyu mwamba lazima tumheshimu. Na ndo maana Alikiba ukimwangalia mpaka sasa hivi anakuambia shindana na mtu.
Yeye anafanya muziki wake, anafanya maisha yake, hana kiki, sawa bana. Umkuta ALIKIBA yuko club, umkuta ALIKIBA yuko casino, umkuta ALIKIBA yuko wapi? Sawa. Ni mtu ambaye anajijua yeye ni nani. Na juzi kati hapa alikuwa TikTok. TikTok alikuwa TikTok anaongea na mafans wake. Ya ALIKIBA wakawa wanamuuliza, sio bana? Kwa nini? Yaani kwa nini watoto wa kike wanakupenda sana? Yaani kwa nini wanawake wanakupenda? Anakuambia mimi toka niko shule, mimi ni kipenzi cha watu. Sawa bana. Toka niko shule mimi ni kipenzi cha watu, na kipenzi cha wana, na kipenzi cha warembo. Naimba mziki toka niko shule. Na mziki mimi ni furaha yangu. Sawa? Na mziki mimi ni biashara yangu. Mziki mimi ndo maisha yangu. Na ndio maana ukute mimi natoa nyimbo ovyo ovyo. Kwa sababu ninajua kwa mziki niloimba mimi toka kipindi hicho mpaka sasa hivi siwezi kutoa nyimbo ovyo ovyo ovyo. Kwa sababu kuna vijana wa damu kali hapa, kina Harmonize, kina Diamond, kina Marioo, sawa bana. Akina nani sijui yule msema dem shirikisha huyo, sawa bana. Kuna vijana wa damu kali, kwa hiyo hawa ndio kutoa nyimbo mara kwa mara. Mimi kama legend natakuwa nile taratibu pap pap pap. Aliongea mwenyewe. Wakamuuliza nataka collab na Harmonize. Akamwambia muda ukifika tutapiga collab. Harmonize ni msanii mkubwa, ni msanii mzuri, anajua kuimba, ana uandishi mzuri. Tutapiga naye ngoma safi. Ni mtu ambaye akiongea na mashabiki zake au na watu, unaona kabisa ALIKIBA ni mtu ambaye anajitambua. Sasa unakaa kwenye media ukiuliza swali tu unaweza kukimbilia mademu wa watu. Wewe ALIKIBA umeshasema achukua mademu wa watu. ALIKIBA ushamsikia anagombana na washikaji kwa sababu mademu wa watu? ALIKIBA. ALIKIBA kwenye nyimbo zake ushasikia ALIKIBA amesample au amekopi toka anza kuimba muziki? Wewe ushasikia?
King amesample.
Bana ALIKIBA nyimbo yake imefungiwa, anatakiwa aombe samani au atoe hela kiasi kadhaa, ameiba. Ushasikia? Kwa ALIKIBA, ushasikia ALIKIBA anachukua mademu watu? Ushamwona ALIKIBA yuko ba? Ushamwona ALIKIBA yuko kidimbwi? Wewe toka kidimbwi ifunguliwe ALIKIBA kashaenda. Nikuuliza PTV, ALIKIBA ushamwona kidimbwi?
Kwamba leo mwamba ana show pale anakiwasha.
EP yake aenda. Sasa ametoa EP. Umeshamwona ALIKIBA aenda kidimbwi kutafuta hiyo nini kiki zenu hizo uzinduzi?
Uzinduzi.
Ana mambo.
Kuna watu wanafanya kiki.
Anajiamini. Sasa mtu ana miaka 21 kwenye game, mwisho wa siku aende kidimbwi akafanya nini? Wewe una miaka 5 kwenye game, kwenye miwili watafuta jina, nenda kidimbwi. Ukatafuta watoto na 2000 wa chumba wa kusupport. Kashamaliza huko.
Kwa hiyo sio mtu wa kidimbwi.
Ali ana goma lake moja amewashirikisha Sauti Sol wale. Lazima tuongee ukweli. Harmonize ni msanii mkali, Diamond ni msanii mkali, Marioo msanii mkali, ila ALIKIBA ni msanii mkali zaidi.
Zaidi, zaidi.
Isha hiyo. Harmonize mimi ni boss wangu, tajiri wangu. Sawa, ni mkali, ni mzuri kwa time hii hapa. Yaani kwa time hii hapa. ALIKIBA mwenyewe anasubiri. Yeye iko wazi. Kwa time hii hapa, mwambie Diamond mwenyewe anasubiri. Kila kitu kuna time, na ndio maana ALIKIBA umkuta anajishoshoo. Sawa, anaongea ukimuuliza bana hii time inakuwaje muziki? Anakuambia sasa hivi kuna vijana wakali, watoto wadogo, wanajua kuandika, wana melody, wanaimba vizuri, tuwa support.
Sawa.
Sasa wewe ukiojiwa, mimi fa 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 fa, mimi ça va ça va ça va, mimi ça va ça va ça va. Wewe unataka uwe wewe tu.
Sasa hivi nadhani unaona kuna namna wasanii wanavyochuana, Diamond, Harmonize, Rayvanny, Mbosso, sijui na nani, Jay Melody, sijui na nani, Kabaisa, Zuchu, Nandy. Nataka tufahamu kitu kimoja. Kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania imebebwa na nani?
ALIKIBA na Mr Blue.
Hao ndio wamebeba game.
Kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi game kipindi hiki, game ya muziki ya time hii, game ya muziki wa Bongo Flava imebebwa na nani kati ya ALIKIBA, Diamond, Harmonize, Rayvanny, Nandy, Zuchu?
aliyebeba game kwa kipindi hichi hapa. Time hii hapa. Acha. Sasa jibu ulijui. Si Harmonize.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.